Tupo kwenye dunia ambayo inahubiri sana kuhusu swala kujitegemea na uhuru, kiasi kwamba tunaamini kumtegemea mtu, kumhitaji mtu ni udhaifu. Sawa, hicho ni kitu kibaya sana, and mostly sio kwa wanaume tu sana, mostly ipo kwa wanawake sana. Like mwanamke peke yake unaweza nini, unaweza. That's not true, guys. Sawa, hawa mamentor ambao wanawapa ya haya maneno, like hizi motivations za kuamini kuwa haumhitaji mwanaume, hatuhitajiani, it's all lies. Yani wanawaharibu vijana, wanaharibu vizazi vinavyokuja na they are so bitter. Unajua hawa mentor wao, they are so bitter kiasi kwamba ni wakali wakali, hawana furaha, hawana nini, furaha zao wanaigiza. Ni watu ambao wanajifanya wako strong nje, lakini usiku saa 8, saa 9 wanalia kwa ajili ya msaada. Wanatamani kuwepo mwanaume pembeni yao, wanatamani ingekuwa na mtoto pembeni yake. Sawa. Kwa hiyo kwa wanawake, kwa wasichana wadogo, hizi ideology za sijui unaweza kujitegemea, unaweza kufanya, no, no, no. Achana nazo, okay. Connection, kujuana, kuhitajiana ni mahusiano halisi, ni muunganiko halisi na mahitaji halisi ya binadamu yoyote yule. Okay? Kama unajua ni binadamu sio roboti, basi unamhitaji mwenzio. Kama mwanamke unamhitaji mwanaume, kama mwanaume unamhitaji mwanamke. Sawa? Hem, tujifunze, sawa? Kwa huwezi kuwa single kusimama, hata hao wanaofanya vitu vya jinsia moja nao wanahitajiana. Sawa? Yaani unamhitaji mtu, usikubali. Aiso namuona aise, kuna wadada wanaharibu. Sawa? Msiingie kwenye mkumbo ule. Ukiangalia ule ni mtu ambaye ana miaka 40 plus, miaka 30 plus. She's so bitter. Yani maisha yake yashaharibika, kwa anataka kuharibu na maisha ya watu wengine. And people hadi wanalipa. Kuna watu wana magroup wanajiunga kabisa, wanajifunza kabisa. Hakuna vitu vya kujifunza. Hauna magrupu ya afya, hauna magrupu ya kutengeneza pesa, hauna magrupu ya umoja, hauna magrupu ya kanisa, hauna magrupu ya misikiti, hauna magrupu ya dini, hauna magrupu ya kujitegemea. Niwe mwanamke shupavu, niweze kujikomaza mwenyewe, nisimhitaji mwanaume. Ladies, msiingie kwenye huo mfumo. Sawa, tunamhitaji, tunahitajiana kila mtu. Yaani usiamini kumhitaji mwanamke ni udhaifu, usiamini kumhitaji mwanaume ni udhaifu. Hauwezi kujenga empire yako mwenyewe. Kuna watu wana kila kitu na bado usiku wanalia kwa ajili ya msaada. Sawa, hawatamani mtu mwizi agonge saa 9 usiku sababu anajua mimi sina cha kufanya. You can have everything, maids, nini nini nini, lakini unamhitaji mtu wa karibu ambao mnaweza mkashare, mkaa mna connection. Hii ni kwa ajili yenu wasichana wadogo.